Siku ya nne sasa tangu atoweke katika mazingira ya kutatanisha, mwandishi wa habari Eric Kabendera anaweza kurejea tena nyumbani ikiwa mahakama itaamua kutoa dhamana Agasti 5 mwaka huu. Kabendera alitoweka nyumbani kwake Julai 29 mwaka huu na baadaye polisi na idara ya uhamiaji kuthibitisha kwa nyakati tofauti kuwa wanamshikilia kwa mahojiano kuhusu uraia wake. Leo mwandishi mwandamizi huyo alitarajiwa kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya dhamana, lakini ilishindikana kwa sababu upande wa mashtaka uliomba muda ili kujibu maombi kinzani. Lakini sheria inasemaje kuhusu maombi ya dhamana?
Hichi mimi ndio kinanikera. Kwa sababu unajua mahakama ikisimama ikawaambia wananchi kwamba unajua tatizo ni kwamba sheria sisi tunawapa ushauri serikali kwamba wasipeleke watu mahakamani kabla
Kabla hawajakamilisha upelelezi.
kukamilisha upelelezi. Mimi kitu kinanishangaza kwenye katiba yetu chini ya ibara 107 inasema hivi, 107a moja inasema mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama.
Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Agostini Lwezile amepokea maombi ya dhamana ya mwandishi huyo yaliyowasilishwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kupitia kwa mawakili Shilinde Swedi na Catherine Ringo. Tukio hilo lilihusishwa pia mawasiliano yake kuzimwa, suala ambalo limegeuka kuwa gumzo kwa jamii. Wakili Shilinde ni mmoja wa wanasheria wanaomtetea Kabendera na hapa anasema.
Kimsingi katiba ya Jamhuri ya Muungano inatambua right to privacy, na hilo kidogo limekuwa ni changamoto, na hayo yote tutaweza kuyaaddress mbele ya mahakama hii kwa ajili ya kupatia ufumbuzi pale ambapo mteja wetu ataweza kufikishwa mahakamani kwa ajili ya taratibu zingine za dhamana na taratibu zingine za kisheria kuhusiana na kesi hii.
Hoja inayosimamiwa sasa na mamlaka ya usalama dhidi ya Kabendera ni wasiwasi kuhusu uraia wake, hivyo kuendelea kumshikilia akiwa rumande. Lakini hali ikiwa hivyo, mjadala kuhusu taasisi yenye mamlaka kuhoji uraia wake nchini unaendelea katika mitandao ya kijamii. Wakili Shilinde anafafanua hilo.
Hizo taarifa zina ukweli na hizo nyaraka pia zipo, lakini kwa sasa jeshi la uhamiaji lina mamlaka ya kuweza kufanya uchunguzi pale ambapo linahitaji kuhusiana na mtu yoyote ambaye wana shaka na uraia wake. Kwa hiyo tunawapa nao muda, watafanya upelelezi wao, watakachokibaini basi tutakuja kukipinga mahakamani au tutakuja kukishuhudia mahakamani. Kama kutakuwa na ukweli wowote au kutakuwa na hoja zingine ambazo zitakuwa zinakinzana, basi yote hayo yataelekezwa mahakamani kwa ajili ya majibu rasmi na majibu ambayo yamenyooka.
Hii ni mara ya pili kwa kipindi cha miaka 6 kwa mwandishi huyo kuhojiwa kuhusu uraia wake. Mwaka 2013 Kabendera alikumbwa na kadhia kama iliyomkabili hivi sasa, ambapo uhamiaji ilimhoji kuhusu uraia wake na taarifa zilithibitisha kwamba ulikuwa halali, lakini hali bado haijatulia katika sakata hili.
Mahakama imetoa amri kwamba siku ya Jumatatu tarehe 5 upande wa mwendesha mashtaka wahakikishe wameleta majibu ya kiapo kinzani ambacho sisi tulikileta mahakamani, tofauti na muda ambao waliomba ambao ilikuwa ni tarehe 7, baada ya upande wa mleta maombi kudai kwamba mteja wao yupo ndani kwa muda wa zaidi ya masaa 24, dhamana ya polisi hajapatiwa, lakini pia na mahakamani hajaweza kufikishwa. Kwa hiyo mahakama ikaamuru kwamba ni vema zaidi kwa kuzingatia misingi ya haki mteja kiapo kinzani hicho kiletwe ndani ya muda mfupi ili tuweze kukisikiliza na mahakama iweze kutolea maamuzi aidha kwa mteja kuletwa mahakamani au kuweza kupatiwa dhamana ya polisi.
Maria Mwita wa Kwanza TV.